Umesema vizuri hiyo, unaonaje na mie uniroge? Maanake mimi ninapenda kweli kurogwa. Mimi ninapenda kuwekewa hilo LIMBWATA. Mimi kuna mwanamke mmoja aliniwekea LIMBWATA hilo, mbona alinifukuza wewe mwenyewe? Tena ninapenda lile LIMBWATA la kukaa ndani ile, sitoki mimi asubuhi, mchana, jioni, hata kazi sifanyi. Mimi ndo nalitaka lile. Tena.
Usitafute kazi kutokee nini? Hela unapata wapi? Mnakula nini?
Si ndio mnavyotaka nyi wanawake? Ndio mna hasa. Kwa taarifa yako, si wanaume tumeshakaa kikao, tumekubaliana. Inawezekana hata huyu bwana naye yumo. Huyu ndugu yangu huyu. Tumekubaliana si tule tu hilo LIMBWATA lenu mnalotuwekeaga. Tule tu tukae ndani, hatufanyi kazi si mchana, jioni, usiku. Tupo tu ndani tunazurura zurura huko.
Sikiza nikwambie mjomba Kunoga. Unajua mimi na wewe hatuwezi kabisa kuwa wapenzi. Labda tu tuwe marafiki wa kawaida.
Tuwe marafiki eh. Sawa, kuwa urafiki halina shida hilo, mimi ninakuunga mkono tena. Manake katika huo urafiki siku moja moja inawezekana huo urafiki ukanoga, lolote linaweza kutokea.
Sawa basi tutaongea baadaye.
Tena. Ai. Mayasa bwana. Nyie bwana, mambo haya wataalamu sana nyie, kama mmesomea mahali tena unaona maneno hayo. Watoto hakuna. Sasa wewe si kitu. Kwa mfano, mie ninataka nikuoe weye kwa muda wa siku hii moja, alafu nikakuacha weye, utanitoza shilingi ngapi?
Utanipa 10,000.
Nikupe shilingi 10,000 eh? Kweli mchele mbona mpunga?
Haya.
Haya. Haya. Sina mimi hiyo shilingi 10,000 bwana. Sina chochote. Wewe wasalimie tena nyumbani huko. Hi.